Wafalme wa Pili 4:32. Elisha anafanya kile ambacho ukibeba roho ya Eliya utafanya kile ambacho Eliya alifanya. Eliya alilalia nani? Ngoja tuone Elisha. Kuna watu watazaliwa na roho ya Josiah hapo na wataanza kuponya wagonjwa. Wataanza kuponya wagonjwa. Wataanza kuponya wagonjwa. Anza kuponya wagonjwa.
Amen.
Na wewe ukisimama watu wakuogope huko mtaani. Haleluya. Wakikuona waone Josiah. Walipokuwa wanamuona Elisha, walikuwa wanaona Eliya ndani yako. Mbona wewe hawanioni ndani yako, wanaona mtu mwingine? Wewe ukisimama wanaona nani? Wewe ni mtoto wangu, ukisimama wanaona nani ndani yako? Mbona hawaoni Josiah? Mbona wanakuona wewe Helen? Kwa sababu hakuna kitu unafanya kinafanana na nani? Na Josiah. Haleluya. Maana kama ni mdomo uko ndani, masengenyo, vikao, wivu, choyo, hata saa ingine halo, naenda kutengenezewa fursa, saa ingine naenda kutengenezewa fursa. Mwangalie mwenzako anakaa fursa, aliwahi kutengenezewa fursa na yuko kanisani, mwangalie. Umemwona? Alitengenezewa nini? Alitengenezewa nini? Nisomee nimalize.
Akapanda juu ya kitanda.
Eliya amefanya nini? Amelalia. Elisha alichukua huduma kutoka kwa nani? Kwa Eliya. Sikia kile anafanya Eliya nani? Elisha. Nisomee.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake.
Huyo ni nani?
Elisha.
Elisha. Eliya pia alilaza mtoto kwenye kitanda na akamlalia na mtoto akafufuka. Halo?
Amen.
Utafanya kile babako wa kiroho anafanya.
Amen.
Utafanya kile babako wa kiroho anafanya.
Amen.
Haleluya. Kama anaombea wagonjwa atapona, na wewe utaombea atapona.
Amen.
Halo? Kama yeye habebi magonjwa, na wewe utabeba magonjwa. Haleluya. Anaombea wazimu anapona, ombea wazimu apone.
Amen.
Na ukiona hauombei, jiulize kuna nini? Muulize hata Mungu.